Dakika 85 hizo imeingizwa ndani kule kwa Mayele ndani ya boksi. Cheza maridadi, tackling ile anatoa mpira nje. Maridadi kabisa Ibrahim Abdallah Bacca takimasara kwenye eneo lake. Inaonekana amekanyaga vibaya mguu wake ule. Kona wanapiga Yanga. Inatumbukizwa kubwa kule na Moloko. Gonga kichwa kile Yannick. Tik-taka! Oh! Goli maridadi kabisa tik-taka. Acrobatic kick inapigwa ile na Fiston Kalala Mayele.
Dakika ya 85 kuelekea 86,
Fiston Kalala Mayele.
Fiston Kalala Mayele Bana Kongo anaiandikia Yanga bao la pili, na kama ada akitetema kule kwa mashabiki jukwaa la Urusi.
Acrobatic tik-tak ile akiutumbukiza nyavuni na kuiandikia Yanga goli la pili. Wakifurahi jukwani pale Hersi Saidi, Senzo Mbata pamoja na Arafati Haji kwamba walau wakitoka wanacha kuzungumza. Wapo ambao wametulia, wapo ambao wanashangilia. Kona moja kwa moja ya Jesudu Kapele Moloko ikagonga kichwa kile na Yannick Litombo Bangala, ikamkuta Fiston Kalala Mayele akaiandikia Yanga goli la pili. KMKM goli moja, Yanga magoli mawili.